Television, habari zote pamoja.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akasema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in bima nawa, hakika kila jambo innamal a'malu binniyati, mambo yote ya kushughulika mwanadamu ni kutokana na nia, unafanya kwa nia maalum, na kila jambo linatakiwa ulitilie nia. Hii ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wattafaqu anna man ta'ammada al-akl, na wameafikiana wanawazuoni kwamba mtu atakayefanya makusudi akala au akanywa au shurbi au akanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani swahihan, hali ya kuwa ni mzima, si mgonjwa, muqiman, yuko nyumbani, sio msafiri kwamba yuko safarini, fi yaumi min shahri Ramadhani, katika siku miongoni mwa siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani, fa innahu yajibu ala alqada, huyo mtu anatakiwa ailipe siku hiyo. Wa imsaku baqiyati nahari, na ajiziwie katika mchana mzima katika siku aliyokula, la kafaratan la, wala atotoa kafara. Maana yake kwamba wewe umenuia kufunga ikafika saa 3 asubuhi au saa 7 mchana au saa 5 asubuhi ukaamua kula kwa makusudi, basi wewe inatakiwa ujiziwie usile tena mpaka wakati magharibi, usile kabisa. Lakini pia kwa kula kwako kwa makusudi, hiyo siku inatakiwa uilipe baada ya kumalizika masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa anna man akala au shariba nasian, ama yule ambaye atakakula mwezi mtukufu wa Ramadhani au akanywa lakini kwa kusahau, fa innahu la yufsidu sawmuhu, yeye huyo funga yake iko pale pale, inakuwa haikubatilika. Sheria imemruhusu kwamba yeye amesamehe na Mungu ndio anakuwa ameshika nafasi ile kwamba wewe umesameheka kwa sababu ulisahau, na sahau imeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndio anakuchukua dhamana, anakusamehe makosa. Na katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayekula amesahau katika mtukufu wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu ndio amekuwa amemlisha chakula hicho. Kwa hiyo hakuna dhambi na somu yako inaendelea, wala hautoilipa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waman akala au shariba wa huwa yadhunnu, na mtu ambaye atakayekula au atakayekunywa kitu chochote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa huwa yadhunnu, na yeye akawa alidhania anna shamsi ghabat, labda ni wakati jioni, akadhania kwamba jua limekwisha zama, akajikuta amekula au amekula daku, au alfajiri lam yatla, ama amekula daku yeye akatazama huku na huku, akaona labda alfajiri haijaingia, akawa amekula au amekunywa. Thumma dhahara al-amru, kisha akaja akadhihirikiwa, yani akadhihiri kwamba bikhilafihi, akadhihiri kwamba alfajiri ilikuwa imekwisha ingia, ama kama ni magharibi akadhihiri kwamba jua lilikuwa halijazama, basi wajaba alaihi alqada, huyo mtu inawajibika kwake kuilipa ile funga. Inatakiwa kuilipa kama ni wa mtu amekula asubuhi, amekula wakati alfajiri ilikuwa imeshomoza na akadhihiri kwamba amefanya nini, ile alfajiri ilikuwa imeshomoza, basi yeye anawajibika, atajiziwia mchana kutwa mzima katika siku hiyo, lakini baadaye mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa umekwisha, anatakiwa ailipe siku hiyo, na anatakiwa ailipe siku hiyo, na hakuna kafara upande wake. Walau twala alfajiri, na kama ikichomoza alfajiri, wa fi famiha ta'amun, yani alikul, imechomoza alfajiri, alafu inachomoza alfajiri na katika kinywa chake kuna chakula, katika kinywa chake kuna chakula, fatarahu halan, lakini pale alipogundua tu imechomoza alfajiri ni alfajiri, akakitema kile chakula, akakitema hapo hapo, swaha saumuhu, saumu yake inakuwa imeswihi moja kwa moja, hana matatizo. Lakini wa imbalaghahu, akiwa kuna imechomoza alfajiri na chakula kiko mdomoni mwake, lakini kile chakula akakiona ni kitamu, hakukitema na anasikia kabisa alfajiri tayari, basi hapo Na akaamua kukimeza yeye mwenyewe kwa makusudi, ngoja basi nile tu ili itakuwa cha mwisho, basi batala saumu, siku hiyo atakuwa hana saumu. Wa alaihi alqada duna kafara, anatakiwa alipe baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala hana kafara, lakini pia ataendelea kujizuia katika huo mchana mzima. Na kwa mtu ambaye alikuwa anatawadha, walau sabaqu ma'ul madhmuma, mtu alikuwa anatawadha. Sasa alipotawadha, alipoweka maji, yale maji akajikuta yamepita moja kwa moja, au alikuwa anafanya ile alistinshaq, ile kupaaza maji puani, akajikuta ameyavuta moja kwa moja, maji yale yakaingia ila jaufihi, mpaka tumboni mwake, min ghairi mubalagha, pasina kukusudia, la yuftiru, huyo mtu anakuwa funga yake inaendelea, atakuwa funga yake haikubatilika, hawezi kujihesabu kwamba amefungua. Walau baqiya baina asnanihi ta'amun, na kama kilibaki chakula katika fizi zake, katika meno yake, unaona, fajara bihi riqahu, kwa ile kuvuta pumzi, kumeza mate yale, ile chakula vibaki vikaingia ila jaufi, tumboni mwake, min ghairi qasdin, pasi na kukusudia, lam yaftir, huyo mtu anakuwa hakufungua, funga yake inakuwa iko pale pale. In ajaza an tamyizahu, kama hakugundua kama kuna chakula kilichobaki kimetumbukia tumboni mwake. Wa majahu, kama hakukusudia, hakutambua kama kuna chakula kilibaki katika meno yake, wa majahu, ili akakitema, hakukusudia kikatumbukia yale mabaki, basi yule mtu anakuwa funga yake inaendelea. Fa in balaghahu amdan batala sawmuhu, na kama kweli amekisikia kwamba kuna chakula kilibakibaki lakini akakimeza kwa makusudi, saumu yake inakuwa imebatilika na itabidi alipe baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani.